Huzuni umetanda hapa kijijini Ematetie baada ya kifo cha ghafla cha mzee Gabriel Nangabo mwenye umri wa miaka 60. Mzee huyo anasemekana kufariki baada ya ugomvi kuhusu kikombe cha chai na bintiye.
Nikampea chai kwa meza. Kurudi huko nini kwa rumu ya kulala, nasikia kitu inaanguka kwa sitting room. Kukuja mbio nikakuta ameanguka na akafanya tu na ikaisha hivyo.
Tumesikia tu nduru na tukakuja hapa tukapata mzee ambaye ni ndugu yangu ameshaaga, na ilikuwa tu ni katika hiyo hali tu ya ujibishano. Nafikiri hiyo pressure ilipanda, alafu ikamzidi na akaenda tu hivyo.
Inadaiwa binti huyo alimzuia mzee kupata staftahi, jambo lililozua mabishano kiasi cha wawili hao kusukumana. Mzee alianguka akazirai na baadaye kufariki.
Huyo mtoto huwa alisalia hapa mtoto, naye ni kisirani tu. Hata kwa watoto wengine wachanga huwa anawachapa tu kwa ajili wameshika kwa mtoto yake.
Vile nilitoka huko kufika hapa, ndio nikakutana na mama anapika nduru ati mzee ameaga.
Madaktari hata hivyo wanatarajiwa kutoa ripoti kamili kuhusu kifo cha Nangabo baada ya mwili wa marehemu kufanyiwa upasuaji. Na huko Malava, familia moja inalilia haki baada ya mwili wa mmoja wao kupatikana kando ya barabara siku mbili zilizopita ukiwa na majeraha ya visu shingoni. Familia hiyo inataka kitendawili cha nini hasa kilisababisha kifo cha Collins Shivachi kuteguliwa kabla ya mazishi yake kuandaliwa. Zakius Masame, NTV, Kakamega.